Ni wiki kadhaa zimepita tangia Ayo TV pamoja na millardayo.com tukuletee good news ambayo ilikuwa inatoka huku Kimara Mwisho kuhusiana na nyungu ambayo ilikuwa imetengenezwa na mmiliki wa Aspera. Sasa tulikuja, nadhani ukiona siku ya leo kama nyungu unaiona ina muonekano fulani hivi wa tofauti. Kuna mapya ambayo mzee naweza nikasema amejiongeza, ameamua kuyafanya baada ya kuona watu wamekuwa wanapenda kuja kupiga nyungu, akaamua kuweka utaratibu jinsi ya kufanya na kuna vitu vingine amefanya. Habari za sasa hivi mzee?
Salama tu, habari yako bwana?
Salama kabisa, za masiku.
Salama tu, habari za siku.
Naona muonekano wa nyungu umebadilika kidogo, kumekuwa kuna picha ambazo zinaelezea mambo mbalimbali, lakini kwanza ningependa uniambie kwa nini kumetokea picha ya rais na hizi picha zingine katika nyungu yetu.
Asante. Kwanza jina halisi la nyungu sasa linaitwa Aspera COVID-19 nyungu. Ndio nyungu ya namna hii inavyoitwa sasa. Na hapa unavyoona rais, picha ya rais, na rais ameshika mkuki na pia ameshika ngao. Kijadi. Ngao na mkuki ukiushika namna hii inaonekana kwamba wewe ni shujaa. Sasa tunaongelea kuhusu habari ya corona. Shujaa wetu kwangu mimi na ambapo nilivyomtafakari, shujaa wetu wa taifa hili na pengine dunia nzima ni Rais Magufuli. Ni shujaa kwa namna gani? The way jinsi alivyopambana na corona. Tunaona cha kwanza kabisa hakuna rais yoyote ambaye alipambana na corona kwa kutumia habari ya kuomba. Ukiangalia upande huu tunaona kwamba kuna kanisa, lakini upande wa pili kuna msikiti, lakini kuna Bible na Quran. Quran iko pale. Ni jinsi gani ambavyo vitabu hivi vilitumika kuwaunganisha Watanzania kumuomba Mungu na hatimaye Mungu akasikia. Lakini wakati huo huo hakupuuza habari ya wataalamu wa afya. Kwa hiyo rais wetu sio mpuuzaji. Kwa wale ambao wanaomeza sio mpuuzaji, alizingatia kanuni zote za afya, kunawa mikono kwa vifaa ambavyo vinahitajika, lakini kujikinga kwa ajili ya kuvaa maski. Lakini hizi maski ambazo amezitumia yeye alikuja kwa namna tofauti ambayo hata dunia nayo ilimshangaa. Alikataa maski za kutoka kokote, akasema tushone maski za kwetu, na ndio maana nikapendekeza itumike kwenye picha maski ya kitenge. Lakini unapoangalia pale chini unaona no lockdown. No lockdown. Ni kwa sababu gani? Wakati tunapambana na corona, nchi zote pamoja na Ulaya wao walikuwa wamefungia watu ndani. Lakini yeye akasema, ndiye wa kwanza kusema kabisa kwamba huu ugonjwa inawezekana ukawa ni tukadumu nao kwenye maisha, kwa hiyo hakuna haja ya kufungia. Ni mtu jasiri ambayo hakopi vitu kwa sababu ya mzungu au mtu mweupe ameamua kusema. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza. Ukiangalia hapa unaona soko, maana yake ni kwamba shughuli zilikuwa zinaendelea, anayeuza, anayekwenda sokoni, anayefanya nini, wakulima walikuwa wanaendelea na kazi kama jinsi alivyokuwa ameagiza. Mambo ya ujenzi yaendelee, kila kitu kiendelee kama kawaida. Kwa kweli nikamuona kama ndiye rais ambaye anafaa kuwa shujaa katika ugonjwa huu, namna alivyopambana nao ugonjwa wa corona. Lakini pale chini nikaandika ni rais mwenye uwezo wa ajabu, anaweza kuongoza hata dunia. Kuongoza sio kama bavu, ni hii. Huyu bwana ana akili sana.
Kwa hiyo ndio maana ukaamua mwenyewe uweke picha yako na maelezo hayo ya kutosha.
Kaona nipeleke ujumbe kwa kupitia picha.
Sasa turudi kwenye nyungu yetu. Tangia tumetoka hapa, unajua habari ilikuwa ni kubwa Tanzania nzima na kila mahali watu waliisikia habari hii. Labda ungeweza kutuambia kuna mtu yote alikuletea ushuhuda kuhusiana na nyungu hii kwamba labda mimi bana nilikuwa na dalili hizi au kuna kitu hiki nimepona sasa.
Kuna mtu alisikia nikiongea habari za kifua. Ni vile tu basi hatukuwa na nani communication naye, alikuwa yeye yuko radhi kutoa ushuhuda. Alikuja hapa baada ya nyinyi kurani siku ya kutoa tu ile kwenye mtandao, siku ya pili akaja akasema mimi nataka niingie kwenye nyungu, lakini nataka kwanza tuingie ofisini. Nikamuingiza ofisini, akanieleza, nikamsikiliza. Baada ya kumsikiliza nikamwambia hembu sikupi dawa, hembu tujaribu kwanza, ingia kwanza kwenye nyungu siku 5, alafu uje unipe majibu kwamba mambo yanakwendaje. Ameingia siku ya kwanza, ananiambia alikuwa hajaenda kazini sijui siku 2 kwa sababu alikuwa anaumwa, kifua kilikuwa kinamuuma sana.
Alafu alipopiga ile nyungu, kesho yake anaenda kazini, ananiambia kwa 50% ugonjwa umepotea, lakini ngoja niendelee alafu tuone. Siku ya pili ananipigia ananiambia naendelea vizuri. Siku ya tatu na ya nne akaniambia bwana, siumwi sasa, nashukuru kwamba nimepona. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, mtu mwingine akaja akaniambia yeye alikuwa anavaa miwani kwa sababu ya mwanga wa jua ulikuwa unamsumbua, lakini sasa hivi havai miwani, yuko vizuri na anaweza kuangalia hata jua kabisa hivi. Ndio nikamwambia usiangalie moja kwa moja jua litakuathiri. Ni ushuhuda.
Na labda tangia tumeondoka, umepata simu za kutoka wapi na wapi watu wakiwa wanaulizia nyungu yako au wakiwa wanataka kupata hii dawa?
Kwa kweli Tanzania nzima nimepata simu. Wengine ni mikoa mbalimbali walivyokuwa wananiona sasa, kwa vile walikuwa wananiona pengine kwenye maonyesho na nini, wananiambia kumbe wewe ndio ulikuwa nani sasa, wananipigia simu. Lakini kuna wengi ambao wanapiga simu kupitia mtandao. Nadhani mlipiga picha kwenye nani, wanasema tumeona kwenye mtandao tukaangalia namba zako, basi tuna matatizo haya, tuna matatizo haya, basi tunawatatulia wakiwa kule kule. Lakini kuna simu kadhaa, nimepigiwa simu kutoka China, nimepigiwa simu kutoka Marekani. Basi ya kuna wengine walikuwa na matatizo ya macho, kuna wengine walikuwa na matatizo yao binafsi, mengine walikuwa wanataka watatuliwe matatizo yao.
Na watu walikuwa wanataka nini? Kwa hiyo dawa umeweza kuwasafirishia au umetumia utaratibu gani kuweza kuwafikia hao?
Ya bahati mbaya huyu wa China tulivyokuwa tumewasiliana siku hiyo hiyo tena nikapoteza simu. Lakini nataka nifanye utaratibu, kuna utaratibu ambao nitaufanya, lazima nitampata kwa sababu ni mtu wa Rwanda na kuna utaratibu fulani nitaufanya, maana alitumia WhatsApp.
Naam, tumeona hapa kuna kitu kimeongezeka, nyungu VIP. Hiyo VIP inakuwaje? Au ni kwa ajili ya kina nani?
Ya, nadhani mlivyokuja mlikuwa hamjaona kuna sehemu ya kubadilishia nguo huku ambayo bado tu ni milango kuikamilisha. Sasa itakuwa iko tayari, mtu anaingia anabadilisha nguo zake. Kama ni kuingia basi anaingia, hata kama akiwa mtu hana nguo kabisa, mambo yanakwenda vizuri. Tumeweka VIP kwa sababu gani? Kwa sasa hivi bado nia yetu ni ile ile kwamba tunasaidia Watanzania, ijapokuwa wenyewe wameamua kuchangishana ili kununua pumba na nini. Sasa hivi ni alfu alfu kwa sababu ya pumba na nini na vitu vingine, kumlipa yule ambaye anashughulikia hapa, mambo yaende vizuri. Lakini kuna watu ambao wanatamani kuja hapa, kuna watu wenye hadhi tofauti tofauti, lakini unakuta changanyikeni, watu wengine hawapendi. Sasa ni lazima sasa tuweke utaratibu na wale wapate huduma. Watapataje huduma? Hao wengine tumewapangia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Wewe mtu ambaye ni wa kawaida uje wakati huo. Lakini wale watu ambao ni VIP, anayejiona ni VIP, sasa atalipia sasa kihuduma, sasa atalipia kupata huduma. Tumewekea utaratibu huo, ijapokuwa bado mpaka sasa hivi hatujaweka kwamba hatuja nani kwamba bado tuko kwenye mawazo VIP tuwawekee shilingi ngapi, lakini ndio ambayo ndio lengo hasa kwamba wale watu ambao hawataki macho ya watu, hawataki vurugu, hawataki nini, kuanzia saa 3 mpaka saa 9, saa 6 usiku.